Msaidizi, awe kiongozi wa maisha yetu, ndiye anayetupatia uwezo mwingi wa kushinda dhambi za hapa duniani. Tunapoenda kinyume na mapenzi yake, yeye yupo anatukumbusha. Yeye ni zawadi bora tuliyopewa naye Yesu pindi apaapo mbinguni. Roho Mtakatifu kiongozi wa kweli, ni mwalimu wetu kwa maisha yetu. Roho tunayemzungumzia huyu ni Mungu nafsi ya tatu katika Mungu. Tunapoenda kinyume na mapenzi yake, Roho anaumia. Lakini ipo siku, ndugu yangu mpendwa, itabidi akuache mpweke. Ni Mungu nafsi ya tatu kiungu, kutufundisha na kutukumbusha kuyashika yote mpendwa tuloagizwa, ili twende sambamba na mapenzi yake. Tunapoenda kinyume na mapenzi yake, Mungu wetu anahuzunika, maana kiongozi Roho tunaye sasa. Tusikilize mausia yake mpendwa. Roho Mtakatifu kiongozi wa kweli, ni mwalimu wetu kwa maisha yetu. Roho tunayemzungumzia huyu ni Mungu nafsi ya tatu katika Mungu. Tunapoenda kinyume na mapenzi yake, Roho anaumia. Lakini ipo siku, ndugu yangu mpendwa, itabidi akuache mpweke. Roho Mtakatifu kiongozi wa kweli, ni mwalimu wetu kwa maisha yetu. Roho tunayemzungumzia huyu ni Mungu nafsi ya tatu katika Mungu. Tunapoenda kinyume na mapenzi yake, Roho anaumia. Lakini ipo siku, ndugu yangu mpendwa, itabidi akuache mpweke.
Ndiye mponya wetu, dhambi atasamehe. Bwana Yesu kashinda, ndiye mponya wetu, dhambi atasamehe. Tazama ni wengi watapotea kwa udanganyifu wa Ibilisi. Wakati ni huu kwako rafiki, tubu dhambi zote ulizotenda, tubu dhambi zote ulizotenda. Yesu ndiye Alfa, tena ndiye Omega, tutashinda pambano. Yesu ndiye Alfa, tena ndiye Omega, tutashinda pambano. Yesu ndiye Alfa, tena ndiye Omega, tutashinda pambano. Mungu wetu ni Mungu aliye na uweza, si wa kufananishwa na vimungu vidogo. Mnamfananisha na sanamu zile mnazozichonga, mwazifunika kwa dhahabu ili mpate kuziabudu. Mnamfananisha na sanamu zile mnazozichonga, mwazifunika kwa dhahabu ili mpate kuziabudu. Sanamu ya kuchonga nayo yafaa nini? Isiyonena kitu kuitumainia. Ni mwalimu wa uongo asiyeweza kufundisha kitu. Dunia yote inyamaze kimya mbele za Muumba wetu. Ni mwalimu wa uongo asiyeweza kufundisha kitu. Dunia yote inyamaze kimya mbele za Muumba wetu. Hii ndiyo jumla imekwisha sikiwa. Mcheni Bwana Mungu,